Jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, ambapo siku ya leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi ukiwa ni mwezi wa Aprili, siku ikiwa ni siku ya Jumatano, tukiwa tumeweza kukita kambi ndani ya Denyenye Primary School kuweza kuhakikisha tunafanya maswala ambayo yanawaleta wazazi pamoja na vijana pamoja, wenyewe kwa Kiingereza wanakuambia ni Family Fun Day, na niko na rafiki yangu wa faida sana ambaye nimeweza kuungana naye siku hii ya leo. Wacha tuweze kujua jina lake, alafu ana yepi ya kutuambia.
Kabla niweze kujitambulisha jina langu, si kwamba mjini naona kwa nini nafurahi sana. Naona kuna sadfa fulani ambayo inakaa kinaya pia.
Ndio.
Family Fun Day, Fool's Day. Si kama unaelewa.
Family Fun Day alafu Siku ya wajinga.
Siku ya wajinga, siku ya wajinga. Sijui, sitaki kusema hafla hii ilikuwa ya sitaki kutumia maneno. Lakini
Hafla hii haikuwa ya wajinga bali ilikuwa ya wazazi pamoja na watoto.
Kuondoa ujinga.
Kuondoa, kuongeza maarifa.
Asante. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis na tunahudumu pamoja na Bab G pale ndani ya Talanta Mwanza Media. Mimi nikipeperusha kipindi cha Political Checkpoint na kile kipindi kinachofahamika kama Kapu la Uchumi, huku kakangu akipeperusha vipindi ambavyo nitakuwa nimetaja.
Mimi napeperusha kipindi pendwa kabisa cha Dawati la Huba, sehemu pekee ambayo unajua masuala ya mapenzi, na vile vile napeperusha kipindi ambacho wanakiita Wanasemaje, ukiachilia mbali kipindi cha Kigoda ambacho pia bado naendelea kukipeperusha mimi.
Aha, kakangu Babu G, naona siku leo tutakuwa tunajadili masuala kadhaa yanayofungamana na hii hafla ambayo tumekuwa nayo hapa. Pengine tu tuweze kujua, wewe umekuwa mdau mkubwa tunapozungumzia mradi wa Shared Futures, umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu zaidi, umekuwa ukishiriki katika kusherehesha na shughuli tofauti tofauti. Pengine kwa kumweleza tu mtazamaji, tumpatie taswira kamili jinsi ilivyo. Tukizungumzia Family Fun Day inamaanisha nini na mbona shughuli hii iliweza kuletwa na kuamua ifanywe hasa na shirika la Samba Sport Youth Trust kupitia ule mradi wa Shared Futures?
Kwanza iweze kukumbuka kuwa Shared Futures ni mradi ambao lengo lake kuu ni kuweza kuhakikisha kuwa sisi kama binadamu tunaziweka tofauti zetu mbali na tunakuja pamoja, tunaungana, na ndio maana pia katika mradi huu kuna msemo unasema our diversity is not a curse but it's a blessing. Utofauti wetu sio laana kwetu bali ni baraka kwetu. Kwa hiyo katika Shared Futures shirika la Samba Sport wakiweza kutekeleza mradi huu pamoja na mashirika mengine, Samba Sport wanatekeleza vitengo tofauti tofauti, lakini leo tukizungumzia Family Fun Day ni sehemu pekee ambapo mzazi pamoja na mtoto huwa wanakuja pamoja, alafu inachezwa michezo mbalimbali ya kiasili kama kushindana kukuna nazi kupitia mbuzi, kushindana kubeba maji na ndoo bila kuishikilia, paper race, pamoja na michezo mingine mingi sana. Hino michezo kwa nini labda tunaiweka? Kwa sababu mara nyingi mzazi kule nyumbani hapati nafasi ya kucheza na mtoto wake. Lakini kwenye Family Fun Day tumewaleta kina baba, tumewaleta kina mama na tumewaleta na watoto wacheze pamoja. Na lengo kuu ni ile kuwa mtoto akiwa na shida asiwe na uwezo labda kwenda kutafuta mtu wa nje amwelezee shida zake, bali aweze kumwelezea mama yake na babake, kwa sababu itakuwa ameweza kumzoea. Na ndio maana pia tunaweza kukita mizizi au kuweza kuambia wazazi hii michezo isiishie tu hapa, hata kule nyumbani. Ukiona muda huu niko free kidogo na mwanangu, unaweza kumwambia mtoto wako, hebu tucheze mchezo fulani. Katika ile michezo inamleta yule mtoto kumuonyesha kumbe huyu mzazi wangu pia ni rafiki kwangu.
Pengine Babu G, tuweze kuzungumzia kitu kidogo, labda pengine sio dhamira ya hafla hizi ama ya shughuli hii, lakini pia imeweza kujitokeza. Tumeweza kuifuatilia michezo hii kutoka asubuhi mida ya takriban saa 3 saa 4 pale mpaka kufikia jioni hii, na tumeweza kuona kuwa mtoto ama yule kijana wa kiume ameweza kuchukua nafasi kubwa zaidi pengine katika swala zima. Kuna michezo kadhaa ambayo ameweza kuchukua nafasi nzuri zaidi, nafasi za juu, na hii pengine inaashiria nini tunapozungumzia nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii? Kwa sababu siku hizi nafasi ya mtoto wa kike imeweza kushabikiwa sana, ameweza kusapotiwa sana kiasi kwamba tumemsupport mtoto wa kike mpaka sasa hivi tunambeza mtoto wa kiume. Pengine haya tuliyoona hapa siku ya leo, yani jaribu kusema nini hasa tunapomzungumzia mtoto wa kiume?
Asante sana. Kuna msemo unasema what man can do, a woman can do better. Si ndio?
Naam.
Sasa sisi kama watoto wa kiume au wao kama watoto wa kiume, kwa sababu tayari wameona kuwa Kuna kazi zimeambiwa ni kazi za wanawake, labda kukuna nazi, sijui kubeba ndoo. So kwa sababu kuwa wao nao ni watoto wa kiume, kile ambacho pia a woman can do, a man can do better.
Naam. Naam.
Tusiseme tu what a man can do, a woman can do better. Pia kile ambacho women can do, a man can do better. Na ndio maana katika michezo hiyo ambayo mingi ilikuwa michezo ya kinyumbani ya kukuna nazi, ya kudondoa nafaka na vingineo, hiyo michezo yote tumeweza kuona mtoto wa kiume akishinda, kwa sababu ni pia yeye ni mmojawapo wa kuweza kuonyesha kuwa kwenye jamii hakuna kazi ya mwanamke wala hakuna kazi ya mwanaume peke yake, bali hizi kazi ni zetu sote.
Mpenzi mtazamaji, basi kuna jambo ambalo limeweza kutokea mahali na ndio maana pia nikaweza kupoteza dira kiasi, lakini bado tuko hapa tukijaribu tu kuangalia Family Fun Day. Shughuli hii imekuwa ikifanyika kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi. Pengine Babji, unahisi kuwa ni shughuli ambayo inaafiki yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa?
Mimi naweza sema kuwa inaweza kuafiki kwa sababu likiangaliwa kwanza lengo la kuleta watu pamoja. Sasa hivi hata ukienda kwenye midahalo mingi utasikia kuna Christian aombe, kuna mzee wa kaya aombe, kuna Muislamu aombe.
Naam.
Na ukichunguza wakati haya maombi yanaendelea, kama Christian anaomba utapata Waislamu pia wamenyamaza wanasikiliza yale maombi.
Naam. Aha.
Na kama ni Muislamu anaomba pia utapata Wakristo wameinamisha vichwa vyao chini nao pia kuomba.
Naam.
Hino inaonyesha kuwa kila mmoja ameweza kukubali dini ya mwingine, kila mmoja anaamini kile anachokiamini na kukubali kuwa huyu mwenzangu pia anachokiamini basi ni sahihi, isipokuwa labda njia ni tofauti.
Naam.
Unajua hapa tulipo, kwa mfano unataka kwenda zako Nairobi, labda kuna njia nyingi, kuna kupanda ndege, kuna kupanda SGR na vile vile pia kuna kutumia basi na kuna kutumia gari ndogo, lakini zote ni njia za kupeleka wewe wapi?
Naam. Naam.
Nairobi. Hivyo basi inaonyesha kuwa hizi dini hata kuwa tofauti tofauti, lakini kila dini natumai lengo lake la mwisho kabisa ni kumpeleka mtu pahali pazuri atakapotoka ulimwenguni.
Mwisho tukimalizia malizia, nataka tuweze kuangalia, tumeweza kuona na sio hapa tu, nimeweza kutembea katika activities za mashirika tofauti tofauti, nikaona kuwa baba ndiye mzazi ambaye anakuwa mzito zaidi inapokuja lile swala la kukumbatiana na mtoto wake, kuweza kucheza na mtoto wake. Wanahisi pengine ni unyanyapaa, pengine ni kitu ambacho hafai kukifanya. Ni swala ambalo pengine utalizungumziaje na unahisi kama jamii tunafaa tufanye nini ili tuweze kulibadilisha swala hili? Mzazi wa kiume naye pia awe ana uwezo wa kumkumbatia mtoto kama vile mzazi wa kike anavyomkumbatia mtoto.
Iweze kukumbuka kuwa wazazi wetu wengi sana wameishi kwenye enzi, wacha nisiziite enzi za kikoloni, lakini wameishi enzi za kitambo, enzi ambazo hivi vitu havikuwa.
Naam. Naam. Naam.
Na hata yule mwachaji chakula fulani au uraibu fulani huwezi kumwachisha kwa mwezi mmoja au kwa miezi miwili.
Naam. Naam.
Lazima iende taratibu kwa taratibu. Japo mashirika yamejaribu kupambana hilo kuweza kulimaliza, lakini zamani wazee wetu hususan watoto wa kiume alikuwa anaambiwa usilie, sijui mtoto wa kiume hapigiwi pambaja, mtoto wa kiume sijui afanye nini, mtoto wa kiume zake ni kazi ngumu.
Naam. Aha.
Kwa hiyo bado kuna baadhi ya wazazi wanaamini kuwa nikifanya hivi ni kama mimi nimetoka au nimejivua kuwa baba.
Naam.
Kwa hiyo ndio pale utamwambia saizi, hebu mkumbatie mtoto wako wa kiume au mkumbatie mtoto wako kumuonyesha faraja na upendo, lakini mzazi anaona mbona nimkumbatie huyo mtoto wangu?
Naam.
Ushaona, ni kwa sababu kuna imani ambazo bado wako nazo. Kwa hiyo hizi imani ni sisi kama jamii na mashirika pamoja na serikali tuweze kuhakikisha kuwa zinaweza kufanyiwa sensitization ili waweze kuamini kuwa ulimwengu ambao uliishiwa mwanzo sio ulimwengu ambao tuko nao sasa, ni ulimwengu wa kidijitali, ulimwengu ambao hawa watoto wanahitaji wazazi waweze kuwapiga mapambaja na vile vile kuweza kuweka karibu kama marafiki, ndiposa waweze kuepukana na vitu vingine vibaya ambavyo viko kule nje.
Naam. Naam.
Kwa sababu kama leo wewe hautomkumbatia mtoto wako na kumwambia mtoto wangu nakupenda sana, kesho bodaboda au mtu mwingine kule nje atamkumbatia na atamwambia nakupenda sana.
Naam. Naam.
Huo ndio mwanzo wa mtoto wako kwenda kuona kama huyu jamaa ananipenda sana, kwa hiyo akinipatia bangi ni sawa. Huyu jamaa ananipenda sana, kwa hiyo nikienda kulala naye ni sawa.
Naam.
Ndio maafa kama hayo yataweza kutokea.
Kwa hiyo kwa kifupi tu tuweze kusema kwamba kuna itikadi ambazo zingine ni potofu, tamaduni zingine ambazo ni potofu, na huenda tukiziacha pia tutakuwa tumekwenda na wakati jinsi vizazi vya sasa vilivyo.
Ndio.
Mwisho kabisa tukimaliza, nimeona kuwa kufanya kipindi cha Dawati la Uba kimetia fora zaidi. Juzi mmeweza kuzungumza kuhusu mada nyingi ambazo pengine zimeleta utata fulani, na nataka tu tuweze kugusia mada ya siku chache zilikuwa ni mada gani ile ya siku chache zilizopita?
Tumegusia mada ya swala la wapenzi kuweza kuangalia video, sijui Niziite video gani?
Naam.
Lakini wacha niziite tu video chafu.
Ziite vile ambavyo editorial team yako iliandika tu.
Pornography.
Yes, pornography.
Tumeweza kuzungumzia hilo swala la kuwa wapenzi je, wanaweza kuruhusiwa kuangalia pornography kwa pamoja? Ndio.
Na pengine dhamira yangu sio kuingia sana katika swala hili la pornography ama nini. Nataka tu tuweze kumwelimisha mtazamaji kwa dakika moja, uweze kumweleza kwa nini mnadadavua mada kama hizi katika kipindi kile, na pengine lengo la dawati la Huba ni nini hasa kwa wanajamii.
Kwanza niwaambie wapenzi watazamaji, mwanzo wa dawati la Huba bado haujang'oa nanga, naweza sema kitu kama hicho.
Naam. Naam.
Bado mkoko unalika maua, kwa sababu ndani ya dawati la Huba kwende wako tutazungumza mengi na mengi ya ndani, kwa sababu let's call a spade a spade, not a big spoon.
Naam. Naam.
Hawa watoto wa sasa hivi hivi vitu vyote wanavijua. Kwa hiyo haina haja tufiche fiche, umwambie mwanao hapa sijui ndio nini, pahali kama pana jina lake liite na hilo jina hilo hilo hatari, ndio yule mtoto alijua kwa sababu gani. Kwa hiyo kwenye dawati la Huba tunataka tu, kwa sababu watu wengi sana kuna vitu ambavyo wanajaribu kuvificha wakiwa wao kama wapenzi, lakini vile vitu wanavyovificha hao wapenzi wakitoka kule nje wanafanyiwa na vimada ambao wako kule nje.
Naam.
Kwa hiyo tunajaribu pia kuonyesha wapenzi kuwa hivi vitu mkivifanya pamoja, basi itaweza kuongeza utamu wa mapenzi yenu na mtaweza kudumu. Ukiangalia kama mada ambayo kwa tunazungumzia juzi, wapenzi wengi labda kuna baba yeye akitaka kuangalia pono pale nyumbani mpaka ingie chooni, aangalie chooni peke yake, akitoka ndio mnyama yule umesimama aweze kufanya shughuli zingine.
Naam. Naam.
Lakini katika kile ambacho tumekizungumzia, unaweza kumwambia mama watoto, hebu tuangalie hichi kitu, tuangalie ni staili gani nzuri ambayo itaweza kutufaa.
Naam.
Kwa hiyo ni njia tu ambayo tunaweza kuitumia ili kuweza kuelimisha jamii yetu na kuweza kuhakikisha kuwa zile ndoa ambazo zimejengeka zisiweze kuvunjika.
Naam. Okay. Asante sana. Huyo ni Babu G, Babu Good, Babu Great, na hayo yote na mengine mengi zaidi yanapatikana tu ndani ya Talanta Mwanza Media. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji tunapofungasha vilago.
Neno langu la mwisho tu kwako ni kuwa endelea kuweza kutufuatilia ndani ya Talanta Mwanza Media, na mengi mengi mazuri yataendelea kukujia, na ukiwa na comment yoyote, ukiwa na wazo lolote, usikose kutuachia, tupo tayari kuweza kulipokea. Lakini tu tunaweza kuambia kuwa muendelee kukaa mkao wa kula, maana kuna mengi yasiyojulikana, kuna mengi yanayosemwa ambayo hayasikiki. Sisi tupo tayari kuyasema ili yasikike na kuweza kuwafikia moja kwa moja kwenye simu zenu za mkononi na kwenye televisheni zenu.
Asante sana kakangu Babu G. Mpenzi mtazamaji, basi huyo amekuwa Babu G na tumekuwa tukikuletea chambuzi tu tofauti tofauti kuhusu masuala yanayojiri, vipindi vinavyofanyika pale ndani ya Talanta Mwanza Media, na mimi nimekuwa wako Andala Francis Dennis. Tukutane saa na wakati mwingine Jalali atakapotuajalia.
Amen.